Tupatie Musalia awe vice deputy president. Mimi nikapewa assignment, Eugene is here. Nikaenda kwa Musalia Karen kwake. Nikamwambia mimi ni kijana mdogo lakini wacha nikuongeleshe. Akaniambia let me sleep over. Sleep over vitu gani? Kesho yake akaniita. Akaniambia, Savula, go slow. Are you talking to a kid? I said, go slow what? Kumbe walikuwa wamepanga Musalia anaenda tu kuwa minister kwa Ruto. Raundi hii Musalia must go home. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nimesema nikimalizia, mmoja ameenda kuwa mama mboga, mwingine ameenda kuwa bodaboda huko kwa kambi ya Ruto. Bodaboda na mama mboga. Nikasema, and I'm ready to swear an affidavit. I'm ready to swear an affidavit. Mulipewa shilingi milioni 300. Mulipewa shilingi milioni 300. Ukiwaonyesha Waluhya wote, Mluhya atakuwa anapata shilingi nne, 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 nne. Hiyo ni tabia za viongozi wa Waluhya kweli? Musalia must go home. Musalia is a land economist. Land economist from University of Nairobi. Ruto ana appetite ya mashamba. Ukiweka 1 plus 1 is equals to acres. Tunaelewana hiyo? Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Atwoli, nyinyi ndio viongozi, mtuelekeze mbele. Mimi nitakuwa gavana kutoka North na Oparanya atakuwa minister kutoka South. Tumegawana hiyo kiti ya Kakamega, tumemalizana na Musalia aende home. Wangapi wanasema Musalia aende home mwisho? Na Mungu awabariki.
Haya. Ala, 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 ala. Kumbe wajamaa walipewa pesa na mimi hawajanipatia yangu. Hii ndugu yetu Musalia, 300, umesikia? Khena mang'ana. Khena mang'ana bandu befwe. Bas, I want you to listen to me for just a few minutes. Nafikiri sasa.